Abedi TV, jicho la nyumbani.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Abedi TV, kama unavyoona leo ni siku ya mtanange sana RNRG Dezo Sports. Na leo niko na moja kati ya shabiki ambaye anashabikia R1 na anaipenda sana. Kwanza tutafahamu majina yake, lakini pia tutafahamu kiundani na pia yeye ambaye ameshakuwa hapa kwenye uchezaji au kwenye uwanja atatupatia mwongozo. Nasikia kwamba R1 ishapiga bao moja kwa Regideso. Kwanza vipi yani?
Poa kaka.
Kwema.
Kwema sana.
Vipi, unatuambiaje kutokana na aisa mtazamo wako wa matokeo ya leo?
Matokeo leo ni RN lazima ifunge.
RN lazima ifunge.
Yaani ni lazima, sio ombi.
Kwa hiyo walipiga bao moja kwa dakika ngapi?
Dakika sasa sikuangalia vizuri kwa maana ilikuwa ni vibe.
Vibe.
Vibe ilikuwa kali sana.
Wewe ni mshabiki wa timu gani kwanza?
Ya, kwa sana nashabikia RN.
Kwa sasa.
Ya.
Ila wewe ni wa wapi?
Ila mimi ni mshiriki na kijiji cha SD.
Unashabikia SD Sports.
Yes.
Ulijisikiaje SD kuanguka?
Nijisikia vibaya sana, ndio kwa maana nimeamua kusaliti ON kwa maana hiyo ndio ilitufungaga kabisa. Yaani sasa nikaishabikia.
Kwa hiyo upendi kabisa OA ichukue ushindi.
Yaani sipendi kabisa.
Kwa nini sasa?
Yaani ON yani kichukua tu ushindi. Yaani mimi sitakula.
Kwa nini usiombee OA ichukue ushindi kwa siku ya leo, maana haijawahi kuchukua kombe?
Yaani ni kitu ambacho siwezi nikapenda kwa maana walizaka tuangusha.
Najua sasa hivi R1 mmeshapiga goli Regideso. Ikitokea Regideso ikachukua ubingwa unafanyaje wewe kama wewe? Utafanyaje?
Mimi nishakwambia yani ON Bito ikichukua mimi sitakula.
Na una uhakika R1 mtatoka na bao ngapi?
Yaani hapa hivi ni hiyo moja tu. Unajua hapa finali ya kuenda mambo mengi. Ni goli moja tu maisha yanasonga, nasikia.
Una nini la kuambia mashabiki wa Regideso?
Yaani wao watulie tu kwa sababu Mungu aweza kuwapa, yani Mungu aweza kuwapa kila kitu. Unasikia? Kwa hiyo wana kamdomo. Kamdomo kana wasumbua kwa hii kombe wachukue.
Ndio shida ni kamdomo.
Kamdomo tu ndio tatizo.
Aise, poa, tutakurejea tena.
Haina no.
Na leo niko na dada ambaye ni dada ambaye anafahamika sana, ni maarufu sana, anaitwa Mary, sijui majina yake, ana majina marefu. Mimi nafahamu Mary, labda tuambie majina yake yote kwa urefu.
Kwa majina naitwa Mary, jina langu la kawaida kila mtu analifahamu.
Okay.
Jina la utani naitwa Mary Josephat aka Laki sio pesa milioni matumizi.
Laki sio pesa, milioni mashilingi. Eh bana, kwanza okay, milioni matumizi. Eh bana, leo ni siku nyingine ya tofauti sana. Tunaenda kufahamu yeye ni shabiki wa timu gani kwanza kidogo.
Mimi mshabiki ya Asku, lakini nakuja hapa kushabikia timu ya OA.
Dada huyu anapendelea OA ichukue ubingwa, aidha ichukue final, ichukue kombe kwa siku ya leo. Na leo sasa hivi R1 ishapiga goli zake mbili, OA imeshaanguka na matumaini ni kwamba R1 sasa hivi inaweza kwenda kupokea aidha kuchukua kombe ya siku ya leo. Kwanza matarajio yako yalikuwa yapi kwa siku ya leo? Maana mmeshapiga bao mbili.
Mimi matarajio yangu ilikuwa kwamba watu wa OA wapige RA.
Okay.
Lakini ndio kama hivyo, michezo ndio yalivyo.
Na ulikuwa unaandaa nini kwa siku ya leo kama OA ingelifunga aidha ikifunga kuchukua kombe, ulikuwa na zawadi gani kwa
Nilikuwa naandalia sherehe nono.
sherehe nono?
Yeah.
Sasa hivi sasa mmesha ulamba, mmeshapigwa bao mbili, unajisikiaje?
Kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Kweli utalala kweli, utapata usingizi?
Nitalala tena vizuri kama kwenye timu yetu tulipiga tukaanguka.
Okay.
Nililala. Sasa hii ndio nitakosa kulala. Kawaida.
Neno moja basi kwa washindi ambao watakuwa ni wa siku ya leo R1. Japokuwa wewe ni mshabiki wa OA, basi neno moja kwa watu ambao watachukua bingwa R1, aidha wanaweza wakaja kuchukua bingwa hapo baadaye.
Mimi naona watu wananisumbua sisi.
Nasema hivi, neno moja basi kwa timu ya R1 huenda ikachukua, utakuwa na neno gani la kuambia?
Hongera zao.
Hongera zao.
Yeah.
Basi asante sana kwa muda wako, nimeshukuru.
Vibe kubwa sana ambayo yuko leo. Leo ni fainali Cha huko akiendi huko, tunakipiga mwingi sana hapa finali RA na OA Bito. Niko na shabiki sugu mali hapa, shabiki wa R1. Huyu ni msomi huyu, dada ni msomi Kiingereza anakipiga sana. Mwana university, anatoka university lakini akishabikia kwa ajili ya RA. Alipanda ndege ili akiyeshuhudia fainali kali yenye hamasa kubwa, yenye vibe kubwa. Ni hatari, ni hatari. Sasa mimi dadangu hapa, kaka mambo vipi?
Safi, habari?
Kwaje?
Salama za kwako?
Nzuri kweli.
Hali?
Hapo ndio mwanya kazuri.
Asante.
Ni hatari. Dadangu, wewe shabiki wa RM.
Ndio.
Una furaha gani sasa hivi mpaka sasa?
Yaani nina furaha, yaani sijui hata nielezeje furaha ya leo. Nina furaha, I'm so excited. Yaani sijui niseme nini.
I can see you are very happy.
Of course, this is my team, R1, the bingwa one in the camp.
Okay. Vipi ulitarajia kabisa kama mtaweza tu mtachukua kombe au mtafika kwenye furaha kama na hii? Ni hatari leo, ni hatari na furaha mpaka anashindwa kujieleza namna gani anataka ajiexprime. Hii ya furaha yake ni ya hatari. Dada, ulifikiria kwamba mnaweza mkafikia kwenye furaha kama na hii?
Yaani nilikuwa na imani kwa sababu kwanza RA tunajiamini, washabiki wanajiamini, yaani wachezaji wanajikubali. Kwa hiyo kila mtu alikuja huku alikuwa tuna yale matumaini ya kusema kwamba tutafunga. RA lazima ushindi urudi nyumbani, na tumeupeleka. Sasa hivi ni goli hizi kwa 0.
Sasa hivi mpira hujaisha.
2-0.
Sababu mpira hujaisha.
Hii ni 2-0. Yaani haina upinzani.
Yaani unafikiri imeisha?
Tunahesabu dakika sasa.
Dakika ngapi inabaki?
Sijui.
Hiyo nafikiri watu goli goli zote.
Yaani kama 23 hivi zimebaki. Sio nyingi tena, hawawezi. Yaani hawawezi, hii imeenda.
Wewe unawaambia mashabiki wa OA, unawaambia nini?
Ni kawaida. Ya kwa mpira ni kawaida, of course ni mambo ya kawaida. Huwa wanasema siku zote mpira ni mzunguko. Kwa hiyo wakifunga washukuru, wakubaliane na matokeo. Kama sisi tumefunga na wao next time watafunga. Ni mambo ya kawaida.
Wachukulie poa.
Wachukulie kawaida.
Hivi leo unafikiri inakuwa namna gani?
Sijui. Hiyo inawahusu wenyewe, hiyo haituhusu.
Dada,
Sisi tunajua wamekula chuma tu.
waambie unaitwa shabiki, jina lako nani kwanza ya shabiki yako?
Kwa majina naitwa Jenny, of course kwa jina ambalo liko public kwenye kijiji changu. Janine ndo jina langu linalolifahamika kwa jina langu la kuzaliwa, ila Jenny ni jina la kijiji kwa mtu yoyote ananijua kwa hilo jina.
Dada Jenny, shabiki sugu wa R1, anapiga mwingi sana na furaha ya kupindukia mpaka anashindwa kuongea namna gani, sijui aongee namna gani. Lakini hapa niko na dada wengine hapa. Dada yangu hapa akimbia dada, inawezekana sio mashabiki wa RA hawa, inawezekana ni mashabiki wa Ashura. Njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa.
Haya.
Dada wewe vipi?
Sasa mimi wa Shetrwa.
Wewe shabiki wa timu gani? Angalia kamera ile, kamera ile.
Hapana, siangalie. Mimi ni mshabiki wa Shetrwa sana tena sana, maana imekuja kushabikia timu ya kakaangu ambapo ni RA.
Mbona una furaha nyingi sana leo? Kaka kwa anasema kwa RA.
Ndio, hapana, ni shabiki sugu kama mimi.
Nani huyo? Shabiki wa RA. Wewe unashabikia Ashura.
Ndio.
Kwa Ashura na RA inakutana kufanyaje?
Mungu wangu, tunaenda nayo hivyo hivyo tu. Nani, mpira ni kawaida tu, kufungana nao.
Sasa wewe ukifungwa. Ni hatari, vibe kubwa sana. Mali hapa uwanjani kabisa hapa. Tunaendelea kushabikia na kuangalia mechi inavyoendelea upande wa pili na upande wa tatu. Ni R1 ambayo inaongoza sasa hivi kwa goli 2. Bito sijui nasemaje. Na niko dada mrembo hapa, macho yake yananitishia sana. Sasa ni macho ya kunitaita kama ananitaita hivi. Dada sijui kama shabiki wa timu gani. Dada mmo vipi?
Ni poa tu.
Kwema. Jina?
Naitwa Christina.
Christina. Vipi wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa RA, timu yangu naipenda sana hiyo.
RA hiyo. Mmeshafunga RA.
Tuwezi fungwa bana.
Kwani Mmefunga 2.
Funga 2.
Unafikiria mtachukua kombe kweli?
Hiyo ni must, ni must tuchukue kombe.
Tuachane kwanza na mambo ya mpira. Dada yangu, una mchumba au una mpenzi?
Sina mchumba wala sina mpenzi.
Yaani hauko kwenye mahusiano kabisa. Dada yangu, hauko kwenye mahusiano. Ukitaka tu unaombe namba zake basi nitakupatia namba zake, si ndio?
Si mbaya, ni poa tu.
Ya, vipi sasa hivi RA imefunga mabao mawili.
Una furaha gani moyoni mwako leo kufunga?
Nina furaha sana. Nina furaha sana kabisa.
Hivi leo unalala na viatu kitandani nini?
Leo nalala viatu kitandani, ikiwezekana hata nijipake unga.
Vibe kubwa. Na mimi leo hivi kweli ungekuwa uko na mchumba wako leo mngeenjoy kweli?
Mambo ya uchumba hiyo tena.
Dada yangu anasema kwamba bado hajakuwa tayari kabisa kuingia katika mambo ya uchumba, lakini akimpata leo anaweza akachomoka naye tu akaupiga mwingi. Unasemaje?
Bado niko single. Mambo ya uchumba sitaki. Mambo ya uchumba inampa mtu stress tu.
Kwani ushawahi kupewa stress wewe?
Sana tu. Ndio maana
Ndio maana ogopa.
Ndio maana najituliza, bado naiacha. Nikiamua ni masi tu.
Ila kuna wengine wanakuja kwa malengo mazuri, sio kwa ajili ya kuharibu haribu.
Ndio maana nakwambia bado natuliza kwanza kidonda cha moyo. Ila siku ambazo zinaendelea nikaamua tu si mbaya.
Hivi dada yangu, unajuaje kama huyu mwanaume kweli amekuja kwa uzuri au kwa ubaya?
Wanaume nyinyi ni wabaya sana. Wewe unaweza ona mtu anakuja kwa uzuri kumbe anakuja kwa ubaya, hivyo tu.
Sasa wewe unajuaje kabisa huyu mtu anakuja kwa uzuri au kwa ubaya?
Baada ya matendo yenyewe atakufanyia tu utajua kama alikuwa kuja kwa ubaya ama kwa uzuri.
Mfano nakuja kwako dadangu. Dada nakupenda na ukinikubali nitakuwa ridhaa kabisa kwenda nyumbani, nijulikane nyumbani na kila kitu kabisa, mchakato mzima wa kuoa kwenye uchumba nitaufanya. Hapo unaweza kunikubali, unaweza kukubali kwa maneno na kuniamini kabisa kwa mimi ni mkweli.
Hapana, hapo siwezi nikakubali juu nitakubali kwa vitendo. Kama naweza nikakukubalia kweli kwa mpenzi wangu, na nitaangalia matendo yako jinsi unaendelea.
Ya, kama matendo yapi ambayo unasema huyu akifanya hivi inaonekana kwa kabisa huyu yuko kwenye ukweli wake, yani huyu ni mkweli.
Jinsi tunaendelea tu kuchumbiana. Juu unaweza nikakwambia hiki unanipeleka peleka hivi, ila nikikwambia hiki tunaelewana kiundani zaidi. Hiyo ni fresh.
Asante sana. Ni Abedi TV, jicho la nyumbani uwanjani hapa tunapiga mwingi sana na tunaendelea kushabikia na kuangalia moja mbili tatu upande wa pili na watatu ili mambo yakamilike. Tukuletee update zote siku baada ya siku, tunakiwasha na tunakupatia mambo ambayo yanaendelea. Niko na bodaboda hapa. Bodaboda, mambo vipi?
Safi kabisa, nyere nyere kabisa.
Vipi wakati ligi inachezeka hapa kambini kwetu?
Ndio.
Vipi na bodaboda mnakuwa na vibe na kupata pesa namna gani?
Ndio tunapataga hela.
Bila ligi.
Kama ligi ya kwetu tunahangaika.
Kwa majina yako nani bodaboda?
Naitwa James Hamisi.
James Hamisi, bodaboda huyo.
Mtu wa migongo wa watoto wa migongo.
Bodaboda Migongo, mwenyekiti wao ndo huyu.
Ndio.
Hamisi.
Ndio James Hamisi.
Vipi, unasemaje hapa kwenye ligi ilikuwa ikisimama?
Ndio.
Ulikuwa unajisi namna gani kwa kazi yako ya bodaboda?
Nilikuwa nachukia sana, nilikuwa sitaki ligi isimame.
Hivi Kino unamwambia nini?
Kino anajua kuendesha ligi ya kambini sana.
Hivi kuna mwingine anaweza kaweza kuendesha ligi ya mimi tofauti na Kino?
Hakuna anayeweza kuendesha ligi ya kambini.
Hivi unamwambia nini Kino?
Yaani Kino Mungu ambariki sana.
Na hivyo mabodaboda, hii tatizo ambayo inatokea, maajali mbalimbali inatokea, inasababishwa na nini kama bodaboda?
Inasababisha kwa sababu mabodaboda hawana uongozi sasa hivi wa kambini. Wanajiendesha wanavyotaka wenyewe.
Unatamani waone na uongozi ili wasijiendesha wanavyotaka?
Ndio inatamani makazi ya waruhusu wawe na viongozi, ndio maana ajali zitapungua.
Okay. Hivi tuna kama miezi kama mitatu minne hivi hatujasikia ajali yoyote ile ya bodaboda. Na hapo nyuma kwetu tulishuhudia maajali kwa mengi, lakini pia na watu walifariki kabisa. Wewe ulichukua namna gani na kwa nini sasa hivi kunakuwa na kautulivu?
Niseme namshukuru Mungu kwa sababu bodaboda hawajafariki siku hizi, lakini nikiangalia wanavyoendesha bodaboda, wanaendesha pikipiki vibaya sana, na ndio maana ningeomba serikali tusaidie sana hapa kambini, kama makazi aweke kiongozi na watoe sheria kama sisi tulivyosoma mwanzo, tukapewa sheria za barabara. Mpaka sasa hivi bodaboda hawana sheria, ndio maana wanaendesha maajali yanakuwa mengi sana.
Okay, na unasema kwamba waweke uongozi. Unaona kama uongozi ukiwepo ndio suluhisho ya maajali itakuwepo?
Ndio patakuwa suluhisho, kwa sababu atakuwa sheria. Atakaenda spidi sana, kwa sababu zamani tulisoma ukitembea spidi ya mita 40 ikifika 50 unatakiwa ufungwe, lakini sasa hivi unatembea hata 60 70. Tukiangalia wa mabodaboda hao madereva hao wa mashirika, sheria yao ni mita 40 tu ndio mwisho. Ikipita 40 anatakiwa uendeshe, labda ambulance na gari ya polisi ndio mwisho.
Okay, tuko uwanjani hapa tunashuhudia RA na O1 BITÚ.
Ndio.
Unashabikia timu gani hapa?
Mimi hapa Sina timu kikweli, mimi niko katikati. Atakayefunga ndo wa kwangu.
Pamoja kwamba hauna timu, lakini timu mbili zimeshakutana uwanjani na huko uwanjani lazima uone kasehemu umeegamia hivi.
Ndio.
Unasema huyu afadhali huyu achukue, huyu mwingine akitaka na luzi. Nani huyo?
Kwa muonekano wangu mimi nilikuwa nataka at least Regideso angechukua kidogo na yeye angalau farijike.
Lakini hivi kisi ameshafunga goli mbili na hakuna matumaini kabisa, unajisikiaje?
Sikutaka sana kivile, nimeumia kivile.
Basi waambie wajipange wa ligi nyingine, na hivyo nawaambiaje?
Sio wajipange kwa sababu Regideso walikuwa na wachezaji wazuri wa Munga na Soko, lakini walishindwa. Hao wamejitahidi kidogo, wamefika fainali. Mimi ninachokiona mimi namlaumu kocha kwa sababu kocha, kuna wachezaji wamechukua timu mpaka fainali. Ilipofika fainali wamechukua wachezaji wengine kama wamesajili mpaka timu imepata nini? Imepata haikupata mafanikio. Na nimetamani nikamwambia kocha angechukua wachezaji wa mwanzo waliopeleka timu kwenye fainali ndio wangepeleka timu wangeshinda mechi ya leo.
Sasa hivi unamwambiaje kocha, unamshauria nini kocha?
Mimi sio kocha tu, staff yote ya benchi ya ufundi wamekosea sana. Wangechukua wale wachezaji wametoa timu kuanza mwanzo, hatua ya kwanza, hatua ya pili mpaka mwisho, ndio wangecheza hii mechi.
Shukrani sana Brother Hamisi kwa mchango wako, lakini pia unawashauria nini mabodaboda wote kamili?
Mimi ningetaka bodaboda wajisikie uzuri ya maisha yao. Sasa hivi kuna ile kauli Wabembe waliongeaga hivi, lombolo chokolwa kunua lombo ni nini? Utulie, ufuate matakwa ya Mungu ili ufanye kesho, utafute maisha ya kesho.
Asante sana Brother Hamisi, shukrani kwa muda wako, ubarikiwe sana.
Nimeshukuru sana, nataka suji ni yako kama unaitwa naamini.
Mi ni Sadma Maisha, host wa Abedi TV.
Asante sana Sadi wa Abedi TV.
Sadma.
Sadima wa Abedi TV.
Sadma.
Asante sana, tukutane siku nyingine.
Asante sana brother.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Dada yangu niko na bado na dada huyu, yule sitamwacha. Kwa nimeshampenda. Dada yangu unaniambiaje nimeshakupenda?
Si mbaya kupenda mtu, ni vizuri tu. Si mbaya ila
Unafikiri hii ninavyokuambia nimeshakupenda mapenzi gani hayo?
mapenzi ya kawaida kumpenda mtu, kwani hadi kupenda kimapenzi hapana. Yaani unanipenda tu kikawaida. Kama
Dada, asante sana kwa muda wako, nashukuru sana. Tuko uwanjani hapa, tuko na dada mrembo hapa. Dada mashepu nini? Kama unavyoangalia hapa. Kameraman usinikose bwana, niangalie huyu dada huyu. Unaona style hizi eh? Hapa kwetu tuko vizuri, style zote tunazigonga. Ukitaka cha huku unakipata, ukitaka cha huku watu wote kalite zote tunazipata hapa kwetu. Niko na shabiki sugu wa R1. Ukiangalia hapa inaandikwa R1 bingwa na amechukua kombe sasa hivi. Tuko uwanjani hapa, wanaendelea kusherehekea na sasa hivi kwenye mchakato wa kupana mazawadi zawadi hapa. Na niko na dada vipi?
Fresh.
Kwema.
Kwema.
Nani huyo?
Neema.
Neema nani?
Neema Claude.
Neema Claude. Wewe mshabiki kabisa wa R1 au vipi?
Mimi ni mshabiki wa R1.
Nijuaje kama uko ushabiki kwa sababu bendera yako tu?
Mimi ni mshabiki wa R1. Watu wa R1 tunacheza nyuma.
Eti watu wa R1 wanajaza nyuma. Jamani mimi sina. Yes. Hey! Anajaza watu wa R1. Hivi unajisikiaje sasa hivi mechi imeisha na mnaenda kabisa kombe yenu? Wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha sana kuchukua kombe yetu ya nne.
Kweli.
Yeah.
Na vipi unaambia mashabiki wako? Lala lala ni hatari. Dada una furaha mpaka basi. Dada, wewe unawaambiaje mashabiki wenzako wa R1?
Yaani nawaambia ongeani ni furaha sana.
Unasikia raha sana. Na vipi baada ya kutoka hapa mna sherehe namna gani?
Kuna sherehe.
Unanyalika?
Na kualika karibu.
Lini hiyo?
Kesho na kesho yake tuko na sherehe R1.
Yaani tukitoka hapa tunaenda kwa kuenjoy enjoy huko. Baada ya hapo tunafanyaje?
Yaani ni sherehe tu, tuna enjoy na relax.
Hivi mashabiki wa Regideso Bito wako kwenye hasira kubwa. Wewe unawaambia nini?
Nawapa pole sana.
Pole. Hiyo pole yako kweli wataisikia kweli?
Nawapa pole sana maana hawezi kushindana na R1.
Hawezi Kushindana kabisa na R1.
Hawezi.
Wana waambia wasiwazoee tena au namna gani, au wajipange tena upya vipi?
Wasituzoee, wakituzoea tutawapiga 5 kwa mkupuo.
Huyu ni shabiki wa R1 sugu kabisa. Na ukisema unavyomuona anasema watu wa R1 wanajaza. Na naambia na cameraman usinikosee bwana, na muangalie kwanza huyu. Kwanza hii mavazi unayovaa hivi ina gharama gani?
Mavazi hapa nina milioni.
Milioni. Hii yaani jumla ya yote ikianza kichwani ulivyosukwa, ile t-shirt hiyo na suruali hiyo na kiatu pia huko na bendera, milioni 1.
Mpaka miguuni.
Hizo pesa ulitoa wapi?
Msitoa wapi? Mimi ni mwenye pesa jamani. Haikuhusu kama nimezitoa wapi au sijazitoa wapi.
Jamani, ete ni nusu kabisa, ete ni nusu kama ilitoka wapi, lakini gharama yake yote hapa milioni umeenea hapa milioni. Jamani, kumbe hapa kambini tuna pesa. Pesa zipo. Watu hapa wanaenjoy pesa ni hatari. Milioni tu unamalizika kwa nguo ya kuvaa siku moja. Milioni inaanguka. Vipi, unasemaje? Ambia comment yako hapo chini ili tujue mambo yako unasema namna gani hapo. Ni hatari. Dada, ni hatari. Hongereni sana. Na hongera kwa kuchukua kombe, lakini pia mjipange vizuri kwa ligi nyingine inaanza hapo kesho kutwa, ligi itakuwa imeendelea. Asante. Ni hatari sana, ni hatari sana mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Madada wanaimba sana, mashabiki sugu wa R1. Wanaenjoy kufanikiwa kuchukua kombe lao tena. Ni hatari, ni hatari. Kama unavyoona hapa mbwembwe nyingi sana, kama unavyoona hapa mashamsham sana ya kuchukua kombe. Mashabiki wa R1 wanaendelea kufanya vizuri mahali hapa. Kama unavyoona hata nyuma yangu wanavaa majezi zao za ushabiki kabisa, na kama unavyoona upande wa pili hapa ni dada huyu hapa. Hey, dada mrembo huyu. Dada habari?
Nzuri.
Nyeri. Shabiki wa timu? Wewe shabiki sugu wa RM. Hivi wewe sio sugu, wewe shabiki tu.
Sio sugu. Mimi ni shabiki wa Bilombe.
Wewe shabiki wa Bilombe.
Yaani nimekuja kushabikia
Lakini leo amekuja kushabikia Bilombe. Bilombe?
Na leo kushabikia
Leo ni RM lakini kwa Bilombe.
Mimi ni wa Bilombe siku zote, yani ndio timu yangu.
Wewe unajisikiaje hivi baada ya RM kuchukua kombe?
Yaani nimejisikia, yani sijui hata kama nielezee vipi, yani nimejisikia faraja sana. Yaani hapa nitaenda kulala vizuri.
Kwa nini wewe shabiki wa Bilombe unashabikia RM? Kwa nini wewe shabiki wa Bilombe unashabikia RM leo?
Mimi siwezi nikakwambia, yani ni siri yangu mwenyewe.
Ah, hiyo naipata hiyo. Inawezekana kuna kaka huko huko kwa RM ndio kakushawishi uende shabikia huko.
Ndio hivyo.
Ndio hiyo. Jamani, nimepatia. Nimepatia. Amekuwa kwa shabiki wa R1 sikia leo kwa sababu kuna shemeji huko R1, kuna shemeji ndio maana. Sasa unasemaje sasa baada ushindi leo umepatikana wa R1? Wewe wako unasemaje kwa ajili yake?
Mimi hapo sina hata cha kusema.
Leo unasema utalala na nini?
Hapana, nitaona viatu kitandani.
Ni hatari sana. Niko na madogo hapa, lakini pia ninamuona kaka hapa tola moya hivi. Iko na fiancé yake hapa. Jina kuya jina huyu jina yake nani?
Jenny.
Jenny. Jina Kiingereza, sasa Kiingereza mimi kinanishinda sana damu. Kiingereza sema damu kama nisikie.
Jenny.
Eti Jenny, jamani, jina raha kuongea hii. Shabiki sugu wa Bilombe, lakini leo kashabikia R1 kwa sababu ya nimeshakwambia sababu yake. Comment yako nahitaji tu hapo. Chapisha comment yako hapo. Lakini pia niko na mwingine hapo. Niko na dada hapa. Hapo dada mrembo huyu. Huyu kama ameshakuwa na mpenzi huyu, mimi ningeingia hapa mimi. Unasemaje?
Sasa wanaogopa kamera wapi?
Lakini pia niko na brother Tola hapa.
Uliuliza nani salamu?
Mimi nauliza hivi. Nisema hivi. Mimi nimeshatokea kukupenda. Nimetokea kabisa kukupenda. Sasa sijui kama una mpenzi au namna gani.
Una mpenzi?
Kwani mimi sina nafasi?
Eh?
Sina nafasi mimi.
Naona nafasi kabisa maana naogopa kumchiti.
Ai jameni, kuna watu wanapendwa jameni. We kaka wewe kwenye upo. Jina lake nani kwa mpenzi wako?
Yaani sijui nianze aje kutaja jina lake. Yaani sijui nianze.
Unajiamini, inawezekana. Inawezekana. Dada, sema jina mpenzi wako nani?
Anaishi R1, jina yake ni
Jamani, huyu dada huyu mpenzi wake anaishi R1. Sasa ngoja tumlie jina yake ili mpenzi wake atajua kama ni kweli yeye ndio anatajwa au sio yeye. Jina lako nani dadangu?
Nifa.
Ah?
Anifa.
Dada Anifa. Jamani, brother kwenye huko mpenzi wa Anifa. Kitu hichi huko R1. Mpenzi wako ndio huyu. Wewe shabiki wa R1 siku hizi au ulikuwa zamani au wa timu gani sasa?
Hapana, shida na mpenzi. Ndio maana nimekuja kushabikia timu hii.
Hujakuwa na timu yoyote?
Ah,
Wewe shabiki wa timu gani kabisa?
Boys.
Wa Young Boys.
Eh.
Leo uko shabiki wa timu gani leo?
Kwa sababu nilikuwa na mpenzi wa R1, ndio maana nimekuja kushabikia R1.
Ah, imeeleweka hiyo. Mpenzi wake ni wa R1. Na ndio maana leo akaja kushabikia kabisa, akaja kushabikia R1. Na hiyo unajisikiaje kwa timu ya R1 kushinda timu ya mpenzi wako?
Ah, mimi na yeye yani tulikuwa ni mtu umebetia mimi na yeye. Sasa mimi kwa gisi najisi furaha. Najisi furaha, lakini mimi na yeye kiufupi. Ehe, lakini kwangu najisi furaha sababu ni timu ya mpenzi wangu ambaye alikuwa anacheza.
Ah, asante sana dadangu. Brother, mambo vipi?
Hapo.
Kweli hiyo?
Kweli.
Ni kweli au uongo?
Amesemaje? Maana sijasikia.
Wewe jibu kwanza. Kweli au uongo?
Ukweli upi? Maana sijaelewa swali.
Hapa kuna challenge.
Yeah.
25 utoe 7 ngapi?
25 utoe 7. Baki 10 na ngapi? 18.
Ah, umepatia. Ya, jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Rene from ZD.
Rene from ZD.
Yeah.
Ah, mie hiyo jina za Kiingereza kamili ya jamii tumeshakuwa Waingereza hapa kwetu. Hapa kwetu Waingereza kabisa.
Yeah.
Brother, naona unavaa jezi ya Barcelona. Wewe shabiki wa Barcelona?
Sana damu damu.
Leo uko shabiki timu gani leo?
Kwa leo sikuwa na timu ila nilitaka tu kwa wale ambao atapatia tu mimi ndo nakuwa shabiki wake.
Hivi unawaambiaje washindi wa
Washindi na wapa hongera zao, washindi na wapa hongera zao kabisa, wamejitahidi na wamefanya vizuri na waendelee kufanya hivyo.
na wale waliolose unawaambia nini?
Wajitahidi msimu mwingine wapatie ya.
Ya, sasa hivi tunaingia na ligi ya GRS sasa hivi liko mezani. Wewe unawaambia nini kwa ligi ya GRS walioshindwa?
Ya wajitahidi hata kwenye ajira ya GRS ya wapate kama hao ambao walifeli kwenye huu msimu, wajitahidi kwenye GRS wapatie tu, hamna shida.
Hivi hapa kama unajishughulisha na kazi gani?
Mimi ni mtu wa liberal. Ya, mimi ni mtu wa liberal.
Ndio inawezekana ukasema hivyo lakini watu hawajaelewa kabisa unamaanisha nini. Funguka vizuri.
Liberal ni photocopy, ukitaka kuandikia barua nini, mambo kama haya, najua washaelewa photocopy yani.
Na mazingira yako yako wapi? Inawezekana mtu kahitaji kabisa kuja kufanya kazi kwako.
Ya, mimi nipo Kihe pale, napatikana Kihe. Ya.
Yaani wakifika Kenya waulize sehemu gani ili wakupate kwa urahisi.
Wakifika Kihe waulizie tu From ZD anapatikana wapi? Maana jina langu maarufu sana pale. Wakifika tu akisema From ZD Rene, tayari ananipata hivyo.
Hivi kazi yako unaifanya kwa asilimia ngapi za uhakika wako ambao nayo na mteja akajisikia kwamba nimefurahi leo, nimeenjoy huduma niliyoipata pale kwa From ZD?
Ya, inategemeana maana siku zipo tofauti. Kuna siku unapata, kuna siku unakosa, kwa unavumilia hali tu. Ya, na mteja ukija kama kawaida tu unahudumiwa tu, hamna shida. Ya.
Na kama ulivyoona leo shamra shamra uwanjani hapa watu wanaenjoy, wanafurahi, wewe unaichukuliaje?
Ya, ni vizuri maana life ni kuenjoy, maisha ni kuenjoy ya. Kwa hiyo mimi nichukulia tu kawaida tu. Ya, maana hamna kigeni. Yote tu ni matokeo, hata kipindi hichi itatokea, hata kipindi kingine pia watu watafurahi kama hivi.
Ya, Abedi TV jicho la nyumbani, host wako hapa Sadna Maisha, nyuma ya kamera kwa King Safa anafanya vizuri ili kila kitu unakipata kwa muda mwafaka na kwenye HD nzuri.
Abedi TV, jicho la nyumbani.